The Kazinjas again. Na huu mwisho wa mwaka tumetamani kuangalia baadhi ya vitu vichache vya muhimu. Tulitangaza kwamba tutakuwa tuna workshop ya kuwasaidia watu kuweka malengo kwa ajili ya huu mwaka unaokuja, mwaka 2025. Na sasa kuna moja ya waliokuwa wanahudhuria hiyo workshop, na si mwingine ni mke wangu Violet. Sasa tutakuwa tunajadili naye baadhi ya mambo, namna alivyojibu na kwa namna gani workshop imemsaidia kujiandaa, na maswali haya tutakuwa namuuliza hapa anayajibu, na wewe pia unaweza ukatumia wakati huo kufanya tathmini yako binafsi ya unaweza aidha labda ukajibu ukiwa unaandika humo humo kwenye comment hapo, au unaweza ukachukua kalamu sasa ukawa unayaandika. Basi bila maneno mengi mengi, nikukaribishe. Sisi ni The Kazinjas. Karibu sana baby.
Asante.
Yeah, tuanze na swali la kwanza. Swali la kwanza lilikuwa linasemaje? Kwamba mambo gani matatu ambayo umejifunza mwaka huu? Okay, karibu. Mambo gani matatu umejifunza?
Nashukuru sana. Asante sana kwanza kocha kwa ajili ya workshop ya malengo. Na mimi kama mmoja wa wanafunzi ambao nimekuwepo kwenye hii malengo workshop, umefanya kitu kizuri sana kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kujitufanyia tathmini. Kwa hiyo asante sana kwa kuandaa hii workshop. Ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri sana. Nikijibu hiyo swali ambalo umeniuliza ambalo tu nilishafanya hiyo assignment. Kwa hiyo nitarefer tu kwenye majibu yangu na kama kutakuwa labda na kuna kitu cha kuongezea. Kama swali linavyosema ni mambo gani matatu ambayo huu mwaka nimefanikiwa sana. Nikielezea haya mambo matatu ambayo nimefanikiwa sana huu mwaka, sijayaweka sana katika kufanikiwa kwa maana ya material things. Yeah, nadhani yani definition ya mafanikio inatofautiana kutoka mtu na mtu.
It's true.
Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi nikisema mambo matatu ambayo nimefanikiwa sana mwaka huu ama nimefanikiwa kwa kiwango cha kuridhisha. Kwanza, nimefanikiwa kuimarisha mahusiano yangu na Mungu. Yes, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kwangu ni kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata muda wa kufanya ibada mara kwa mara binafsi, lakini kushiriki pia ibada za pamoja. Nimepata muda wa kujifunza sana huu mwaka kutoka kwa watumishi mbalimbali ambao nilifuatilia mafundisho yao. Kwa hiyo namshukuru Mungu kabisa, naona kwamba nimeongezeka, imani yangu imeongezeka. Nimekuwa katika hilo eneo, kuna vitu nimeelewa vingi sana, kuna vitu nimejifunza. Kwa hiyo katika mafanikio yangu hilo ni namba moja kwanza. Mahusiano yangu na Mungu, namshukuru Mungu. Yes. Lakini kitu cha pili, katika huu mwaka nimefanikiwa kufanyia kazi ideas zangu baadhi ya kwangu mimi hilo ni fanikio kubwa sana kwa sababu aina ya mtu ambaye mimi nipo ni mtu ambaye napataga mawazo mengi sana. Yes, yani napataga ideas nyingi sana. Yaani naweza hapa nikikwambia kitu, yani huo mpango, yani nikikwambia idea yangu, yani yale mambo ya mabonge ya idea, yani unasema du, hili ni bonge la kitu. Lakini sasa kwenye kuchukua hatua ya kufanyia kazi hiyo kwangu ilikuwa ni struggle sana. Kwa hiyo najikuta nina ideas nyingi nzuri, lakini kuzifanyia kazi inakuwa changamoto. Kwa hiyo namshukuru Mungu mwaka nimeweza kufanyia kazi ideas zangu kwa kiwango fulani. Nimekuwa na idea ya kuwasaidia wasichana wa kazi za ndani. Yes, nimekuwa nasikia sana ndani yangu hicho kitu, kuwapa mafunzo, kuongea nao, kwa sababu naamini kwamba wakijengwa vizuri wanaweza kuwa ni watu ambao ni baraka kwenye familia. Na kwa sababu hatuwezi kukwepa kuwa na wasaidizi wa kazi kutokana na aina ya maisha ambayo tuko nayo sasa hivi katika huu ulimwengu ambao uko busy. Kwa hiyo kila mtu at some point atahitaji msaada, na wengi tunakimbilia kwenye hawa mabinti wa kazi. Kwa hiyo nikaona ni eneo ambalo ni zuri kuwekeza nguvu ya kutoa maarifa, ya kuwaelekeza vitu mbalimbali wao kama watu, lakini wao pia kama watu ambao wanafanya kazi kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo nashukuru kwamba nilianza Yaani kwangu kuanza ni kufanikiwa. Yaani haijalishi kwamba Yes, yani imekuwa kubwa kiasi gani au nini, yani the fact kwamba nimeweza kuanza, yani kwangu nahesabu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ingeendelea kubaki kwenye madaftari ingekuwa bado.
Kuanza ni kufanikiwa.
Kwa hiyo kuanza kwangu ni kufanikiwa. Kwa hiyo nimefanikiwa kufanya hicho kitu, nimefanikiwa kuanza, nashukuru. Lakini na ideas zingine kama hii ya kuwa na kipindi cha YouTube.
Yeah, just so you know, ni idea ya mama hapa. Okay.
Yeah, kwa hiyo nashukuru pia kwamba tumeanza na tunaendelea. Kwa hiyo I feel so good na najisikia kama mtu niliyefanikiwa. Lakini kitu cha tatu ambacho nahesabu kufanikiwa katika huu mwaka ni kuwepo kwa ajili ya familia yangu. Yes, waliponihitaji na hata nyakati ambazo hawajanihitaji, lakini mimi tu kuwa available kwa ajili ya familia yangu. Kwa maana ya familia ya kwangu kabisa ambayo Mungu amenipa mume na watoto, lakini pia na familia za nyumbani kwetu. Namshukuru Mungu kwa sababu sio kitu cha kuchukulia kawaida. Kuna watu wengine anatamani sana kujumuika na familia hawezi, au mwingine ana hivyo, yani mambo ni mengi. Tuko kwenye ulimwengu ambao una mambo mengi, ulimwengu ambao uko very busy. Kwa hiyo mimi nikihesabu nahesabu kwamba nimefanikiwa. Yes, kwa hiyo kwa familia kujumuika kwenye matukio kadhaa ya familia na hata mengine ambayo labda niliweza kusafiri, nilisafiri kwa niliyoweza. Lakini pia kuhosti wazazi, ndugu nyumbani kwangu mara kwa mara imetokea sana huu mwaka. Kwa hiyo najisikia kufanikiwa katika hilo eneo, kupata muda na familia zote ambazo Mungu ameniamini nazo. Ya kuanzia ya kwangu mwenyewe, wazazi wangu, wakwe zangu na ndugu zangu tu wengine, ndugu zetu ambao Mungu ametupa, kuendelea kuimarisha mahusiano na ndugu zangu. Najisikia kufanikiwa sana kwenye hilo eneo.
Wow. Swali la pili wakawa wanasemaje, uliulizwaje kwenye workshop?
Ya, swali la pili tuliulizwa ni mambo gani matatu ambayo umejifunza mwaka huu?
Okay. Kwa hiyo imeanza kwenye mambo ambayo umefanikiwa. Alafu imekuja kwenye mambo ambayo umejifunza.
Yes.
Yeah. Ukinotice huo mpangilio ni wa muhimu sana wa kuanza na mambo ambayo yamefanikiwa, alafu baadaye kuja kwenye mambo ambayo umejifunza. Watu wengi sana ukianza kuwauliza mambo gani umefanikiwa kuyafanya, wengi wa cha kwanza wanaanza kulalamika. Yaani hawaangalii yale ambayo wamefanikiwa. Au ataelezea aliyofanikiwa, lazima atarudi kuanza kulalamika. Ila kuna jambo fulani. Kwa hiyo inafika kipindi mtu acknowledge kile ambacho amefanikiwa kwa sababu ya vile ambavyo aliharibu au vimeharibika. Okay. Kwa hiyo sawa, twende sasa kwenye mambo ambayo umejifunza.
Sawa. Jambo la kwanza ambayo nimejifunza mwaka huu, katika tathmini yangu, wakati nafanya tathmini, jambo la kwanza kabisa nilijifunza kwamba kwenye maisha kila kitu kipe muda. Yes. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kuna mambo mengine yamepangwa kutokea sasa hivi, lakini sio yote yanaweza kutokea sasa hivi. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu ambao ni kama vile tunakimbizana na muda, kama vile kuna deadline ya kila kitu. Unajua tuko kwenye maisha ambayo yanakuaminisha kwamba ukifika miaka 30 unatakiwa uwe hapa na hapa na hapa. Ukifika 25 unatakiwa uwe hapa na hapa na hapa. Ukifika 30 unatakiwa uwe hapa na hapa na hapa. Yeah. Kwa hiyo ni kama vile tunakimbizana na muda. Umeona? Lakini inakusaidia kurelax pale ambapo unayapa mambo muda, kwamba ni kweli hata kama hili halijatokea leo, lakini acha nilipe muda. Lakini sio tu hivyo, hata katika mambo mengine tu wanasema jambo lolote liwe la ukweli au la uongo, pia lipe muda. Yaani uongo upe muda, utakuja tu kudhihirika. Ukweli upe muda, hata kama watu hawakuelewi kwamba huu ndo ukweli, utakuja tu kudhihirika, upe muda. Lakini pia hata katika mahusiano na watu, sio kila mtu atakuelewa.
Ni kweli.
Yes, sio kila mtu atakukubali kwa wakati huo, sio kila mtu ataelewa idea yako, sio kila mtu atakubali idea yako. But just give it time, ipe muda, yani ipe muda idea yako, itafika point itamachua tu. Wape watu muda. Yes, kwamba umekutana na mtu leo leo hajakuelewa, unataka ulazimisha kuelewe leo leo. No. Wewe endelea kufanya unachofanya, lakini just give, Yes, yani kipe muda.
Ipe muda.
Wape watu muda.
At the end of the day wataelewa.
Nice.
Yeah, lakini kitu cha pili na nasoma kama nilivyoandika. Nimesema be easy on yourself. Yeah. Sasa hapo ni pale ambapo kuhusiana na wewe mwenyewe, kwa sababu kuna wakati mwingine sio kwamba watu ndo wanaokuwekea pressure au ndo wanaokudoubt au ndo wanaokufanya nini, lakini wewe mwenyewe jinsi ambavyo unaamua kupokea yale mambo ndo itasababisha sasa uwe yani iweje, sawa eh? Unajua Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo, yeah.
Ehe, sio wanavyokuona watu, lakini wewe kama wewe. Yes, kwa hiyo watu wanaweza wakawa wanakuona huyu mbona kachelewa, huyu mbona hana hichi, mbona huyu anafanya hivi, mbona huyu. Kwa hiyo nimejifunza katika yani kama nilivyosema the other day, kujirehemu, yani kuwa easy on myself, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo inakupush, yani kwamba ili uwe mama mzuri, nilishasema last time, unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, lakini kuna saa kwa ajili ya amani yako wewe, eh? Kwa sababu huwezi kutoa kitu ambacho huna. Kwa hiyo lazima ujiangalie wewe, you take care of yourself, take care of your mental health, take care of you ili uweze kudeliver hata kwa watu wa nje. Kwa hiyo tusijisahau sana, tunajikuta tunatoa nguvu nyingi ambazo mpaka tunafika pointi hauna tena nguvu ya kutoa. Kwa hiyo upate na muda pia wa kuingiza nguvu mpya kwa ajili yako wewe ili kusaidia kuendelea mbele. Ya, lakini kitu cha tatu nimejifunza, kila wazo linalokuja ndani ya moyo wangu nilifanyie kazi. Yes, na kuna siku nilikuwa nasikiliza klipu ya mdada fulani hivi, ni international speaker, ni wa Uganda. Akawa anasema kwamba do it afraid.
Okay. Do it.
Yes, do it afraid.
Do it Afraid.
Yani hata kama unaogopa, hata kama una wasiwasi, hata kama unaona resources hazitoshi, lakini as long as hilo wazo limekuja moyoni mwako, do it. Yes. Yani binafsi nisingekuwa, yani nisingependa mara zote kutokea mbele ya kamera, sawa eh? Kuongea vitu ambavyo vingine pengine hata vinahusu maisha yetu binafsi, lakini ni kitu ambacho kimekuja moyoni kwa nguvu na nimekifight kwa muda mrefu, like yani how, yani sisi tuna kitu gani cha kuambia watu, kwa nini unakuta unajua eh? Lakini hilo wazo linaendelea kuja moyoni sana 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 sana. At the end of the day tukasema, kwani kinachohitajika ni nini? Tuset kamera, turekodi. Yeah, kwa hiyo ukirudi kwenye video yetu ya kwanza, tulikuwa tu tumesimama, tukaweka maiki, tukaseti kamera, tukarekodi ile video yetu ile kuhusiana na rest, na tumekuwa tunapokea feedback, watu wanabarikiwa na hichi kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo pamoja na kwamba wewe usingependa, lakini aliyeweka lile wazo ni Mungu. Just do it.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimejifunza cha tatu.
Okay. Sawa. Swali lingine. Kwa hiyo okay, hiki ambacho kwa unaelezea mambo matatu ambayo umejifunza mwaka huu. Okay, tufanye recap. Kwa hiyo tumefikia kwenye mambo ambayo
Umefanikiwa.
Umefanikiwa mwaka huu, alafu mambo ambayo umejifunza mwaka huu. Okay, na swali la tatu linataka ni
Swali la tatu lilikuwa linauliza ni changamoto gani tatu kubwa umekutana nazo mwaka huu?
Changamoto gani tatu kubwa umekutana nazo mwaka huu? Do you think uko comfortable kushare changamoto hizi?
Yeah, I can share.
Okay, karibu.
I can share. Yeah. Nacheka kwa sababu hapa wakati naandika najibu haya maswali kwenye hili eneo nimeweka emoji za kucheka sana. Yeah. Changamoto ambazo nimekutana nazo. Changamoto ya kwanza naweza nikasema kupambana sana na transitions mbalimbali ambazo zilikuwa zinakuja kwenye maisha yangu. Yeah. Yani yes, kwa sababu maisha yetu lazima tu kuna point utakutana na transition fulani. Yes. Kwa hiyo transition ya kutoka kuwa a single person labda kuwa mke au kuwa mme, kutoka kuwa Mtu ambaye hauna watu wanadepend nyuma yako mpaka kuwa na mtu ambaye una watu nyuma yako wanakuangalia kutoka kuwa. Kwa hiyo yes, nimekutana na hizo transitions. Yes, katika kuwa mama. Kwa hiyo katika ile kutoka kwenye uzamani, unajua kila mtu anapenda kuwa kwenye comfort zone yake. Yes, yani mahali ambapo nimepazoea, mahali ambapo napajua, mahali ambapo nimewahi kupita hapo. Lakini kuenda kwenye kitu kipya kabisa ina changamoto zake. Kwa hiyo mimi hicho ni kitu ambacho pia nimekutana nacho, kwa sababu yes, nimeanza huu mwaka, last year I was working, nilikuwa nafanya kazi na nikaanza huu mwaka nikiwa nimetoka kwenye kazi yangu niliyokuwa nafanya. Kwa hiyo ni transition nyingine kutoka kuwa mfanyakazi kwenda kuanza kufanya vitu vingine, umeona? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo yeah, nimejikuta ni changamoto kubwa ambayo nimepitia.
Yeah. Nitamani ku add kwenye hiyo, sijajua kwenye taasisi tunazofanya nazo kazi, kwenye familia na vitu vingine kama hivyo, mabadiliko yanatokea constantly. Yani constantly there's something changing, kuna kitu unabadilisha, kuna kitu unabadilisha. Sasa kwenye mabadiliko yoyote hauwezi kuavoid transition. Yani kanuni ya transition iko hivi, ni kwamba uko hapa na unatakiwa ufike hapa. Hapa katikati sasa ndio transition. Hapa ulipo uko kwenye comfort zone, uko kwenye eneo lako la kufanya vizuri zaidi, ila sasa imetokea unatakiwa ufike, kwa sababu mabadiliko huwa hayatokei pap, kuna ile safari ya kufika pale kwenye mabadiliko. Sasa kwenye ile safari ndio kuna transition ambapo sasa mtu unakuwa hauko comfortable, uko very insecure, una wasiwasi, una doubt yourself. Kuna kipindi kingine unasema hivi, kweli haya ndio nilitakiwa kuyafanya?
Kuyafanya, yes. Niko sehemu sahihi.
Niko sehemu sahihi? Lakini hizo zote ni tabia au asili ya transition inavyokuwa. Sasa inafika kipindi mtu anakuwa na mabadiliko kama mie hivi, abadilisha kazi, amekuwa mama, alafu labda amehamia kwenye mtaa mwingine, alafu labda amehama kwa msusi aliyekuwa anasuka. Kwa hiyo mabadiliko, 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 alafu transition zinakuwa nyingi, zinakuwa nyingi. Mwisho wa siku mtu anaanza kusema, "Ah, hey, this is too much, it's too much to handle." And transition huwa inakuwa na changamoto sana, and I'm happy ulikuwa very open kulizungumzia hilo. Na labda niongezee tu swali kabla tujaendelea na hivyo vingine, like how did you deal with hizo transition? Umewezaje kuzi manage?
Okay. Kitu cha kwanza tu ni kukubali. Yes, yani Kuanza na kukubali kwamba maisha, yani niko kwenye hii point na siwezi kurudi nyuma.
Kubali.
Yeah, kwa hiyo yani kivyovyote vile lazima tu niinuke na niendelee mbele. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimenisaidia kudeal na transition. Lakini mimi napenda kuongea kwa kweli, yani Watu wangu wa karibu wanajua, yani napenda kuzungumza.
Kuongea.
Yani siwezi tu nikakaa na kitu, yani siwezi nikafa na chai shingoni na wakati ninaweza kuzungumza na mtu kuhusiana na hofu zangu na nini, kwa sababu naamini kwamba kila eneo ambalo napita kuna mtu fulani amepita. Kwa hiyo I talk to partner wangu, I talk to watu wazima ambao wamenitangulia. Yes. Wazazi, watu ambao tu nitajisikia ndani yangu kwamba okay, kwa hiyo ulideal vipi na hili jambo? Mbona mi najisikia hivi, mbona kuna hichi, mbona kuna hichi. Kwa hiyo mimi I talk a lot, yani I talk a lot na share kusema za ukweli, yani kama ni mtu ambaye wale watu wangu wa karibu ambao ninawaamini, nitasema tu, nitasema okay, mama, kwani wewe ulikuwa unadeal vipi na hichi kitu wakati hivi, au kuna hiki na hiki na hiki, na nakuwa tu open bila kujali kwamba okay, wata nini, kwa sababu najua hawezi kunijudge, watanishauri.
Hawawezi kukujudge.
Tavuka, yes. Yeah. Kwa hiyo hizo nadhani ni njia kubwa ambazo kwa kweli zimenisaidia. Lakini pia na coaching, kwa sababu kocha ninaye hapa, apart from Yeye kuwa tu ni partner, lakini ni kocha ambaye anakusaidia kuchakata, kukuuliza maswali, ananiuliza maswali, yale maswali kadiri ninavyojibu naendelea kupata ufumbuzi mwenyewe. Kwa hiyo hiyo pia imenisaidia sana kuwa coached katika hivyo vipindi. Yes.
Nilikuja kugundua kuna umuhimu mkubwa sana wa, kama ulivyosema, kuongea katika mazingira ambayo hautakuwa judged, utakuwa encouraged, watu watakuelewa na watakupa room ya wewe ku process things na come up with your own solutions. Sio wale watu kuambia fanya hiki, fanya hiki, ah, wewe huwezi, fanya hiki, hapana. Okay. Na hii imekuwa changamoto hasa kwenye taasisi nyingi. Unakuta mtu ndo anakuja kufanya kazi hapo, alafu mnamuona, ukiangalia qualities zake, vyeti, anaona anaonekana yuko vizuri, lakini mbona kazi hafanyi vizuri, eh? Kuna kile kipindi cha mtu kudeal na hii change ambayo ni muhimu sana kupewa room kila wakati ya kusikilizwa, kufanyiwa coaching ya kuadjust kuingia kwenye position mpya, na kuna wengine wao wanafanya paka pre kabla mabadiliko hajatokea anafanya coaching ili kwa ajili ya kujiandaa na yale mabadiliko, na mara nyingi inasaidia sana kwenye transition. Okay, tuende kwenye changamoto nyingine ambayo ulikutana nayo mwaka huu.
Ah, kwa kweli self doubts. Yeah. Self doubts.
Ilikuwaje?
Yeah, yani ile like tena hapa nimeandika self doubts za kutosha isee huu mwaka. Yeah, yani basi tu yani doubts zinakuja. Of course sawa, najua kuna sauti zinakuja kabisa, unasema hizi ni sauti za shetani. Yani kukuonyesha kwamba ah, hivi kweli kweli, can you do this? Can you do that? Kwa hiyo mara nyingi sana zinapokuja zile sauti, yeah, kwa sababu watu wengi sana tuna battle vitu vingi, sio from outside, lakini kwenye mind.
Kwenye mind,
Yes, kwenye mind, kwenye mindset pale ndiko ambako kuna kuaga kuna battle. Yani kwamba okay, I want to do this, lakini sauti itakuja, "Inakuwaje? Unaweza fanya hivi, fanya hivi." Ile mtu labda unataka kuvaa kitu chako kabisa, wewe umeona ni kizuri, lakini unakuja au kama nimekuwa mnene sana kwenye hii nguo, au kama miguu yangu kama chelewa, au unajua kwa hiyo mwenyewe unakuwa kwa sababu ya zile self doubts unajikuta kuna vitu labda unashindwa kuachieve. Yeah. Kwa hiyo hiyo kwa kweli imekuwa pia ni kitu ambacho of course nimehesabu kama ni changamoto.
Okay. Kwa hiyo tumeanzia kwenye mambo ambayo umefanikiwa. Alafu swali la pili lilikuwa linauliza ni mambo uliojifunza kwenye huu mwaka 2025, alafu mwishoni Changamoto ulizokutana nazo mwaka huu 2025.
mambo niliyojifunza, changamoto.
Na Yeah, karibu karibu.
kuna jambo lingine. Kuna swali lingine la nne ambalo tuliulizwa. Mambo gani matatu ukiyawaza unamshukuru Mungu sana?
Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah. Mambo gani matatu ambayo ukiyawaza unamshukuru Mungu sana? Jambo la kwanza ambayo niliandika hapa ambayo nikiwaza, kwa sababu unajua unapokuwa unajibu haya maswali, yani kile kitu cha kwanza ambacho kinakuja basi hicho. Yeah, unajua there are times ambapo unajaribu kufikiria hivi ni nini ni nini ni nini. Ah, hapo ukijaribu kufikiria ina maana unatafuta kile kitu unachoona wewe, lakini ukiacha kikaflow kile kinachokuja moyoni, ujue that's it.
Kwamba kiko very obvious.
Yes, that's it. Kwa hiyo mimi niliposoma tu hili swali, kitu cha kwanza ambacho kilikuja moyoni mwangu kama sehemu ya shukrani, kwa kweli namshukuru Mungu kwa kibali. Yes, yani huu mwaka 2024 nimeona sana kibali cha Mungu kwenye maisha yangu. Ninaposema hivi nahisi hadi kulia kwa sababu kuna nyakati yani Mungu anaruhusu watu wakutendee vitu mpaka unasema mi ni nani? Sio tu kutendewa, lakini kuna saa watu wanakuambia maneno ambayo yanakuonyesha namna umepata kibali kwenye macho yao. Unajisikia kunyenyekea sana moyoni, unasema hivi mimi ni nani? Tunafundishwa, wanasema kwamba kibali Kinafanyiwa kazi, akiji tu. That's why kwenye Bible kuna mtu aliulizwa na Mungu, kama ukitenda vyema hautapata kibali. Ina maana kumbe kuna kutenda vyema kisha kibali kije.
Pata Kibali, yeah.
Lakini kuna nyakati zingine unajiuliza, hivi mimi nimetenda vyema gani? Kwa sababu kuna mambo ambayo unayafanya ukijua tu kwamba yani maisha yanapaswa kuwa hivyo, unaelewa eh? Yani kwamba ile okay, unawafanyia watu kitu, unawakaribisha watu nyumbani kwako, labda unawapikia chakula kizuri, wewe unajua kwamba yani life inatakiwa iwe hivi.
That's how it should be. Yeah.
Yes, lakini kumbe unakuta kumbe ni kitu ambacho unakifanya ukidhania kwamba ni maisha yanapaswa kuwa hivi, yani kwamba mimi natakiwa nikimwona ndugu yangu yuko down, natakiwa nimtie moyo, natakiwa niombe na watu, unaelewa eh? Yani mtu akinishirikisha jambo lake, ni kweli I have to pray with this person, sawa eh? Na nataka nimwombee, ajue nimemwombea. Unamtumia voice note, unamwombea, unamtia moyo. Kama ni mtu ambaye unaweza kukutana naye, unakutana naye, you go somewhere, you sit there, unamtia moyo, unamwambia hivi na hivi. Kwa hiyo mimi I know that maisha yanatakiwa kuwa hivyo. Kumbe kile yani yale yanahesabika kama ni vitu ambavyo unatenda vyema. Kwa hiyo nimeona kwa kweli kibali cha Mungu, sio tu mimi kutenda, lakini Mungu amenitendea vitu ambavyo nasema this is favor. Huu ni mkono wa Mungu na sio mkono wa mwanadamu. This can only be God. Kukumbukwa huku ni Mungu tu. Kufanyiwa hiki kitu ni kibali tu ambacho Mungu amekiachilia. Kwa kweli I'm so grateful to God kwa ajili ya kibali. Namshukuru Mungu, yaani sina namna nzuri ya kusema, lakini namshukuru Mungu, nimekiona kibali cha Mungu sana huu mwaka. Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Kingine?
Lakini kitu cha pili ambacho kwa kweli nikikiwaza namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya afya njema. Yes, kwangu na kwa familia yangu. Mungu ametutunza, ametunza afya zetu, Mungu ametutunza sana kwa kweli. Ametunza familia, ametunza wazazi wetu. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya afya njema kwetu na kwa familia zetu, kwa wazazi, kwa watoto, kwa ndugu, kwa jamaa, kwetu binafsi. Yesu ametutunza sana. Huu ni mwaka ambao nimeona Mungu akiponya vitu vikubwa, lakini pia ni mwaka ambao nimeona Mungu akituhifadhi kwamba hatuna zile route labda za kwenda kurudi hospitali. Ni kitu kikubwa, afya ni kitu kikubwa. Kwa hiyo I'm so grateful to God sana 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 kwa ajili ya hilo. Lakini jambo la tatu kwa kweli sasa sijui kama nimeshasema kwenye kibali au ni nini, lakini naomba nisome kama nilivyoandika. Nasema hivi, jambo ambalo namshukuru Mungu la tatu I say ni Mungu kushow up. Sijui. Nimeandika Mungu ame show up mara kibao mwaka huu, yaani katutokelezea kwenye mambo kwa namna nisingedhani, afu nikamaliza kusema my heart is full na emoji ya kulengwa na machozi. Hiyo ndo namna ambavyo nilikuwa ninajisikia wakati naandika hichi kitu and ndivyo namna ambavyo ninajisikia hata sasa hivi ninavyosema. Kwa kweli Mungu ameshow up. Yaani babe, tukitaka kusema testimonies, as I said kwamba testimonies, yani ukitaka kumshukuru Mungu kwa yani kwa sijui nisemeje, yani ukitaka kumshukuru Mungu hasa hasa usiangalie tu material things, yani usiangalie tu ah, Mungu kanipa gari, Mungu kanipa nyumba, Mungu sijui kanipa nini, utalimit namna yako ya kumshukuru Mungu. Lakini kuna mazari kabisa, unajua ni pale kama sio Mungu nilikuwa natumbukia pale, kama sio Mungu ningepata aibu pale pale, kama sio Mungu. Unajua mimi waga naendaga mbali sana nitaka kumshukuru Mungu eh. Unajua eh? Yaani kuna nyakati ambazo like okay, naweza nikawa natembea hata tu kwenye jua like oh God, I'm so thankful. Nakushukuru kwa sababu naweza kutembea kwenye jua na nisiungue, na saa hiyo sijapaka sunscreen. Okay, najaribu tu kukuonyesha upana ambao unaweza ukamshukuru Mungu. Unaweza tu ukaamka asubuhi ukaangalia, yani nina maji safi yanatoka bombani, nina sehemu ya kuweka kichwa changu nikalala. Mungu nakushukuru, hata kama sijafika pale ninapopataka, lakini I'm grateful today. Kwa kweli Mungu ameshow up katika namna nyingi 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 nyingi. Yani kama sio mkono wake, kuna saa yani shetani alikusudia kabisa, yani hapa ninawaaibisha, hapa nawalaza njaa, hapa yani hapa nawapiga, lakini Mungu ametustiri.
Mungu ametustiri. Yaani kuna saa tunatafakarigi hapa na kocha tunasema, "Eh, Mungu ametustiri, Mungu ametufadhili." Kwa hiyo kuna saa watu wanawaangalia wanasema, "Eh, yani hawa au labda wanavyo vingi sana." No, no, no. Yaani anacheka kwa sababu anajua sio tu kwa sababu hiyo, lakini kwa kweli tumeuona mkono wa Mungu. Mungu hajaacha aibu ya upande wetu kwa kweli. Ametustiri mno, ametufadhili sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Wow. Sasa unaweza kunotice namna ambavyo haya maswali yamempa mama kocha kufunguka, kutafakari kwa mapana yake juu ya mambo mbalimbali ambayo yametokea kwa mwaka 2024. Na hivi ndivyo ambavyo tathmini it should be. Sasa hapa tulikuwa tumelimit tu mambo matatu matatu matatu, lakini inawezekana kuna mambo zaidi ya matatu. Kwa hiyo wewe ukiyapitia haya maswali, take time kwa mapana yake, kuwa muwazi, funguka funguka, atakusaidia sana. I know yawezekana kuna wengine watakuja kuiangalia hii video labda katikati ya mwaka, okay? I understand that. Usipate shida, fanya tu, fanya tu, kwa sababu mimi kuja, kwa sababu kuna wengine huwa wanaanzaga mwaka mpya mwezi wa tatu, wengine wanaanza mwaka mpya mwezi wa sita. Wakati nilikuwa mdogo nilikuwa nashangaa sana mpaka mwezi wa tatu kuna watu wanasema tunafanya sherehe ya kukaribisha mwaka. Sasa, serikali yenyewe inaanza mwaka mpya mwezi wa ngapi?
Wa saba.
Mwezi wa saba. Okay. So fanya hizi tathmini, zitakusaidia sana kwa mapana yake kujua namna gani mwaka umeenda. Lakini sasa hii haishii hapa, kwa sababu kuna part nyingine ya kuendea mwaka mpya, right? Kwamba unataka kuwa na malengo sasa, unajiandaaje na huu mwaka kwenye hayo malengo? Tumedevelop tool inaitwa Senene. Hii tool ni kwa ajili ya kumsaidia mtu comprehensively kuandaa malengo yake kimkakati ya mwaka mpya. Okay. Nitakuonyesha kitu kimoja cha muhimu. Wengi huwa tunapata shida, tunaandika malengo kama 600 hivi. Ni kweli kuna categories ya malengo ya kifamilia, kikazi, personal growth, mambo ya afya na vitu vingine kama hivyo. Inafika kwa kipindi watu wanakuwa overwhelmed na malengo mengi, kipindi mpaka inasema, "Ah, bwana, hapana, hii kama itanichosha," right? Yeah. Lakini hii tool itakusaidia strategically kuprioritize malengo, kwamba uanze na lipi, uanze na lipi, lakini baadaye ambayo sikuweka hiyo part makusudi ili watu waje wapate coaching, ni namna ya kufikiria changamoto ambazo utakutana nazo kwenye hayo malengo, namna ya ku strategically think and plan. Yeah, sasa hii tu wakati naiandaa sikulala. I took time to prepare it, I took time to design it. Kwa hiyo I will give it to you, but utatakiwa ufanye kitu na wewe, okay? Kwa utakachokifanya sasa hivi, sitaki hela. Wewe utakachokifanya, comment kwenye hii video, andika neno malengo, alafu ulike na kusubscribe na kushare. Ukifanya hivyo na nikaona pale ume comment neno malengo, mimi nitakutafuta, nitafanya namna yoyote nikutumie hii tool ya kukusaidia kuweka malengo kwa mwaka ujao. Sijui kama kuna kitu nimekisahau, makocha.
Yeah, vyote umeshasema.
Okay, so that's it for today, na tunashukuru sana for taking your time kutazama video yetu mpaka hapa. We really appreciate that.
Thank you.
Na tuna appreciate kupata nafasi ya kushare baadhi ya vitu ambavyo tunavifahamu, tunavipitia, kuonyesha tu the other side of us ili kuwa baraka kwa wengine na vitu kama hivyo, ndio lengo kubwa. Basi hadi wakati mwingine, sisi ni The Kazinjas.
Cheers.
Bye.
Bye.